Mpaka tarehe ya leo, yaani mtoto wako ameanza darasa la saba, amefaulu, serikali imekuletea sekondari mpaka kwenye miguu kabisa hapa, Gua hapa hapa, hakuna kusafiri kwenda Kapalala. Alafu mtoto amefaulu, headmaster ameshawatangazia makanisani huko na kwenye mikutano yenu, alafu hamjaenda kuchukua join instructions za maagizo kwamba sare tunashona hivi, maagizo ya shule ni 1 2 3. Mwikile tu. Ikifika tarehe 9, tena hili naomba afisa mtendaji wa kata, naomba usimame kabisa, diwani simama, veo simama, mwenyekiti wa kijiji simama, watu wenye mamlaka hao. Headmaster nawe simama. Haki ya Mungu. Ikifika tarehe 9 Jumatatu ijayo saa 2 asubuhi, mwanafunzi yeyote ambaye yuko kwenye karatasi, na nitasoma majina hapa, na mimi ndio nitakuwa shahidi mahakamani na polisi kwamba nilienda mimi mwenyewe nikawasomea mkutano wa hadhara chini ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya na kata na maveo na wenyeviti wa vijiji na wananchi mkiniangalia, na machifu wamesimama hapa, hakuna kujitetea. Wewe kama mwanafunzi hata ripoti tarehe 9, ikifika tarehe 10 kamata. Ikifika tarehe 10 mwanafunzi hajaonekana, nasoma hapa, napoteza muda kuyasoma majina hapa. Wanafunzi 140 wote mliofaulu kwenda Gua sekondari. Mama Samia Suluhu Hassan ameenda sekondari hapa hapa Gua. Miaka ya nyuma mlikuwa mnatembea hapa kwa miguu kilomita 40 kutoka mpaka Kapalala. Leo sekondari tumejenga iko hapa hapa, ili kaya mumunye. Halafu mzazi ushindwa kumpeleka mtoto na mpaka leo hamjaenda shuleni kuchukua barua za maagizo. Mtendaji wa kijiji hakuna kumtetea mtu yoyote. Una sare.